Unapoendelea kufuatilia chaneli yetu ya MFUNGO TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare video zetu.
Hakuna kitu kizuri duniani kama ngono, na ngono sio kitu kibaya. Ila sijawahi kumuona mhubiri kasimama hapa Jumamosi kichwa cha somo kinasema ngono. Ni mmewahi kumuona? Tamaduni zetu za Kiafrika neno ngono ni tabu. Sasa tabu sijui Kiswahili chake nisemaje? Yaani huruhusiwi kusema ila unaruhusiwa kukifanya. Sijui nimeeleweka. Yaani usijadili ngono ila ifanye. Na kacha za Kiafrika, na kwa sababu hiyo tamaduni za Kiafrika zimeharibu sana vijana. Na kijana anapoharibika taifa linaharibika, kwa sababu tunaenda against law. Ngoja niwaambie, siku ukisema ngono ni mbaya, una matatizo ya kiroho, ya kimwili na ya kimaendeleo. Nitakwambia kwa nini. Biblia yangu Mwanzo 1:31 inasema hivi, na kila Mungu alichokiumba alikiona, vifaa vya ngono havikuumbwa. Na Biblia inasema kilikuwa. Ukipinga ngono maana yake unampinga Mungu. Na kwa kusema ukweli, haki ya nani Pastor Simba? Mungu fundi. Achana naye. Yule mwamba sijui alidesign vipi, anajijua mwenyewe. Mimi ngoja niachane naye, lakini Mungu ni fundi. Siko kupromote ngono, lakini nenda na mimi vizuri ili unielewe. Hata kwenye ngono Mungu ametoa instruction ambazo tunaita sheria.